Sometimes polisi hukuwa funny sana. Huyo ni mtu mwenye anatembea na crutches ndo mnashikanisha hivyo. Mnavuvutia chini. Ni kama hamuna watu wenyu, nyinyi mulijizaa, hamuna familia kabisa. Si ndio? Thank you. Ipo siku. Ipo siku. Mtu kama Vindee, mnauliza Vindee ni? Vindee ni mtu anatembea tao any day anytime. Extreme. Kuna shida gani? Mbona hamkumshika hiyo siku nyingine yenye alikuwa town? Nyinyi wenyewe mulisema itakuwa tu siku kama zile siku zingine. Halafu kidogo kidogo masengenge, utadhani tao kuna pandwa sukuma wiki. Masengenge kila kona. Au venye mmeshika huo kiwete mumenibo by the way. Mtu avutangi mtu hivyo chini. Nani mtu mlemavu manongo.
This is in Nakuru. This guy is disabled, hence why he's walking with crutches. The cops come and throw him on the ground. And then, while he's on the ground, the cops are telling him, asimame. Mind you, they saw him walking with crutches. They're telling him to stand up. I don't even have words for this. And then they throw him in the back of the car. Ati anaanzisha maandamano. The guy with the crutches anaanzisha maandamano, man. Wanamwambia asimame. People just listen.
You are the same person umepiga mwenzangu. Makende.
Talk to him. Talk to him. You are a junior guy. You are a junior guy.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So guys, saa zingine mimi nakaga hivi najiuliza, kwani shida ya polisi wetu inakuwaga nini? Like seriously too, like yani, like sometimes they behave like if they are not even Kenyans, they don't even care. Bro, kwani sasa pia najiuliza, are we the ones who are paying this? These people are being paid with our tax money. And the way they mistreat us. Unajua, imagine yesterday was just a day that wangetu allow watu waende tu waeke flowers. Sasa drama mingi, vita mingi ni za nini? What are these dramas for? Una arrest mtu hata ni disabled, unamuarrest, unambeba, like yani you don't even care. What is wrong? What is always wrong with you? Eh? People die. Mimi nakwambia saa zingine unajiuliza a lot of questions. Eh? Sijui shida ni masomo, sijui shida ni gani. Like yesterday was just a special day. Like nobody alikuwa anafaa kuarrestiwa. So mse kama Vindee, surely Vindee alikosa wapi? The guy has been streaming ever since in CBD. Like just because yesterday was yesterday and you guys promised that there would be safety. Mtu anakuja kustream, you arrest. What for? What for? Sometimes me I wonder with our Kenyan police bana. Saa zingine you guys really mnatuangushanga by the way. You really really disappoint us. Inafaa Kenyans are so angry. Listen to them, then we'll come back and talk. But don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Ni mtu wa A anaweza enda kwa street pale kushika mtu mwenye amebeba Kenyan flag na amrusha amkanyage kwa nini, kwa gari ya nini. It's so hard. Mtu wa A hawezi shika mtu, hata kuna hawezi shika mtu hivi akurushe kwa gari kama maembe yenye imeharibika, haiwezi. It's so hard. But hawa watu wenye wako na low level of education ndio mostly wanatumika. Do you know why? Because they don't understand the constitutional right. That's the reason why some of you are being thrown. Yani, anyway, no problem. Mtumike. Mtumike. But I pray so hard. Mtu wa kwetu yeyote asiwahi kuwa polisi. Hata kama anakuwa polisi, akuwe polisi mwenye ako na value. Akuwe polisi mwenye ana understand the constitutional right. Mwenye anaelewa this is good, this is bad, this is not good, this is not bad. This is
Ndugu zenu hawana hata silaha, wako na maua na bendera na kitambaa peke yake. Wewe ndio utalala. Wacha matusi. Naona wewe huko kwenu unatusi wazee, umelaaniwa. Wewe nakulaani wewe, maisha yako haiwezi kuwa mzuri, utakuwa ukihangaika tu. Nakwambia ukweli, Nimekulaani leo na unacheka. Unafikiri unacheka kitu ya maana. Mimi nakwambia ukweli, unacheka kwa sababu uko na nguvu ya askari. Hiyo sio nguvu bwana. Utahangaika maisha yako yote wewe. Acha upuzi. Unatukana mpaka wazee. Inaonekana hata baba yako unamtukana wewe.
My man, my man, karibu sana kwa nyumba.
Leo nayo tumechafua, leo tumewadush.
Wacha, umedushwa ngapi leo?
Mimi hivi nimedush watu wa sita.
Wasita. Aki unakuanga so strong.
Pa, pa, pa. Na hakuna kitu wamenifanyia, walikuwa tu na bendera pekee, lakini nimewadush. Nimewapiga marisasi, matear gas tumerusha hadi kwa kanisa. Wewe unasema
Guy, aki ndio maana nakupenda.
Nisuniletenge basi kitu nikulange, nimechoka.
Ukule nini? Hakuna chakula babe.
Hakuna chakula?
Kwani hamjalipwa? Lakini si uliacha 5 bob babe. 5 bob itatusaidia je kwa hii nyumba?
Acha basi niingie choo.
Hata maji bedhe imekatwa, nika utaenda kukojoa kwa kina Pauline.
Maji hakuna.
Ama uende ukunywe State House. Just what do you mean? State House, saidia simu yangu. Wacha nijaribu kupiga simu huko. Hello? Hapo ni State House. I'm talking on behalf of my man who is a police officer na ameshoot watu kadhaa leo venye alitumwa. Imagine hatuna maji, hatuna kitu, hatuna chakula. Kwani hamkumlipa execution fee na venye amework leo so hard? Oh, that's up to his work. He signed for that. Oh, if he wanted to be a good police officer angeenda kufanya kazi Russia ama US. Oh, kumbe pia Japan pia ni polisi wazuri. Ni hao Wakenya tu basi huwa wanatumika hivyo. And I knew very well, nimeishi kumwambia Manu hujasoma, Manu hujasoma, akili yako ni ndogo sana, hasikii. Thank you so much the president's advisor for telling me that. Wacha niambie atafute passport aende majuu, hakuna kitu anafanya hapa Kenya. Hata uniform yake ni kaa ni fake, naonanga tu iko na tu badge mbaya mbaya. Kwani mnawashoneanga na gani? Or you're not in that department? Aya, but I guess they are really suffering. These police officers, broke, ugly, bad looking, bad temper, illiterate. He's my husband though, lakini si mimi ndo namwambia kitu najua. Mbona unataka nimdanganyishie? Sasa ona amekimbiza hadi mtoto wa jirani, sasa angeenda kukojoa huko, angekunia huko flash kwa choo yao. Hakuna kitu atafanya ya maana hapa apart from kuniangalia tu, tuangaliane. But mi uzuri niko na mpango wa kando, naenda kukula huko. Hata nitadate niende. Oh, unanitaka? Before I shoot, let me get going. Haina shida. Haina shida. Wicked police, hataki ndoa. On my way. Ona ukimaliza hapo usiende uombe Mama Monica msamaha, ulikimbiza mtoto wake, ulimtupia tear gas. Na wenye umeshoot, Mungu akulaani, mimi siwezi kuzalia mtoto wewe. Ndio hiyo damu yako ambayo ilikuwa.
Joe, when I was young, when I was still a kid, I used to fear this police. Eh? And this something is hata mpaka sahii iko like when you're just standing somewhere, then a Kenyan police passes, kuna kitu yenye una feel, and actually it's not supposed to be like that. These people are supposed to be our friends. They are supposed to be our safety. They are supposed to be our, yani like tofaa tuwaone tunaona safety. But sasa wametufanya mpaka when we see them we fear them, we are scared. Hata kama hujafanya kitu ili, hata kama hufanyi kitu mbaya, like you're just scared. Ukienda CBD town usiku, they will mistreat you, ati sijui ID, lazima ubebe ID, and you are a Kenyan citizen. Hmm? La sivyo utashikwa uwekwe ndani, because me have had so bad experiences with police. Without even having a problem, they will arrest you, take you ndani, alafu of course unajua huwezi toka huko bila kutoa do. That is how they are always been. It's so unfair, manze. It is so unfair. Hmm? You police, you should know that you are the ones who are paying you. You are being paid using our money. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like. And of course, we demand justice for those people that were arrested. We demand them to be released. Yes. Free Vindee, free all those people that were arrested. See you in the next video.